Njoo ndugu yangu, unaona hapa paregee. Unaona mguu unavokaa. Njoo, unaona unavoanza. Njoo, unaona unavokaa. Unaona tunavaa taratibu kila mtu aone, eh? Njoo, unaona unavoanza, eh? Njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Njoo ndugu yangu, ni wakati wa ukombozi. Hii ni part 1. Ninakushukuru Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Toa majini haya. Toa mashetani haya. Baba ninakushukuru. Mungu asante. Mimi ningetaka utajiri, ningefungua kanisa langu tu nyumbani. Baada ya hiyo ningesema jamani, nafungua kanisa langu na nguvu za Yesu, mimi sio mwenzenu tena katika pesa. Mimi ningekuwa tajiri. Sio kazi ndogo hii. Jini anatoka hapa hapa. Sio kazi ndogo. Kule unapata utajiri, lakini jamani, ukitaka uende motoni bakia huko. Hey, acha kelele. Acha kelele. Ninakuamuru hivi na kuwekea mkono huu. Safari imewadia. Wote kwa pamoja. Wote kwa pamoja. Hakuna tena usumbufu. Nisikuone mara hapa. Nisikuone mara hapa. Fanya safari. Kazi. Lengo letu nini? Tunapofanya miujiza kama hii, tupate pesa na utajiri.
Sasa leo tunataka pia tuwasaidie waweze kuona kwamba hapana, huko uliko sio, kama sio maana yake ufanye maamuzi ya kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi kwa muda huu sasa na wakati huu nikuombe ndugu yangu Ustadh Kessy Reuben Lupindu, mchungaji wa zamani, ex pastors, tumia uwanja huu hapa Mtwara uweze kunguruma katika siku ya leo. Ratiba ni ya kwako, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Waislamu watukufu na wale ambao si Waislamu, jioni njema ya leo, siku tulivu ya Jumapili, Mungu tena kwa mara nyingine anatukutanisha mara hapa. Hakuna budi kumshukuru yeye kwa sababu nguvu na mamlaka ziko juu yake. Watukufu wa Islamu, jina langu ninaitwa Ustadhi Kessy Reuben Lupindu. Kabla sijawa Muislamu nilikuwa naitwa Mchungaji Steven Lauben Lupindu. Baada ya matatizo ya kusilimu kwangu ndipo nikaongezwa jina la Kessy Reuben Lupindu, lakini siku nasilimishwa na Waislamu nimepewa jina la Muhammad Ruben Lupindu. Katika kusilimu kuna matatizo, ndipo nikapewa jina la Kessy Reuben Lupindu walionipa Waislamu baada ya kuwa nao moja kwa moja katika mahakama pale jijini Dar es Salaam, nilivyoshtakiwa na kanisa kwa nini nimeacha shughuli za kanisa. Kwa hiyo kwa muda huu ninaenda kualika Waislamu kwa sababu nyinyi ndio walengwa na mkutano huu, lakini pia ninaenda kuwaalika wale ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, ni maana Wakristo, wapagani na dini nyingine. Lakini kwa upande wa Wakristo pia mimi nilikuwa mwenzenu siku za nyuma, lakini kwa sasa nimesilimu, nimemfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na nyinyi naenda kuwaalika, ninakwenda kuwaalika wote mliye mbali, ninakwenda kuwaalika mliyekuwa machumbani. Mungu anakusema na wewe jioni njema, Mungu anakukushika mkono, Mungu anakukuinua siku njema, Mungu anakukujulisha ukweli ya kwamba hakuna ufalme wote, hakuna ukombozi ila kwa Mtume Muhammad. Watukufu wa Islamu, historia yangu nini kimenifanya nikasilimu, na ndio mada nitakayekuwa nimeileta kwanza. Lakini pia katika matukio nadhani mnaona kina Getruda Mwakatare na Mwakasege na wengine huko Dar es Salaam, mnawasikia kwenye TV, mnawaona watu wanashikwa wanaanguka, watu inakuwaje, vilema wanaombewa wanapona. Leo itakuwa live katika uwanja huu.
Lazima sasa hivi ni wakati wa kujidai, kwa sababu tayari tumeshasilimu, tumemfuata Mtume Muhammad. Na hii kusilimu kwangu sio kwamba nina elimu kubwa sana kuwapita wengine wasiosilimu. Kusilimu kwangu ni huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule Nabii Muhammad anapigwa na mawe kule katika mji wa Taif, watu wamewaandaa watoto wadogo katika mji wa Taif kumpiga mawe Muhammad. Wakaandaa watoto na wenyewe watu wazima wamekaa pembeni wakiona watoto zao wanampiga Nabii Muhammad. Lakini kipindi anapigwa Mtume, inasemekana kulikuwa na sahaba akimkinga Mtume Muhammad. Lakini pamoja na kukingwa Mtume Muhammad, mawe yaliyopigwa, damu zilikuwa zikimwagika katika vazi lake. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad kwa kumletea lile jeshi, kwa maana wale malaika wanamwambia wale malaika, sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu, sema wewe Muhammad, sisi tuko tayari kuchukua milima hii ya Taifu hii kuwafunika hawa wanayekupiga mawe wewe Muhammad. Lakini angalia huruma ya Mtume, akasema, ya Allah, usiwazuru hawa, kwani katika migongo yao watatoka watu watakayekujua wewe Mungu wa kweli na kunijua mimi Mtume Muhammad. Na kweli katika watu hao na mimi nimetokea leo, ninasimama ninasema hakuna ukombozi ila kwa Mtume Muhammad. Hii ni huruma ya Mtume, hii ni huruma yake. Nini kimenifanya wazazi wangu nikasilimu, nikaingia katika dini hii ya Kiislamu? Kilichonifanya mimi nikasilimu kuingia katika dini hii ya Kiislamu ni ile kweli niliyoiona, ndiyo imenifanya niache imani nilikuwa nayo mwanzo, nimfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mabwana, baba yangu mzazi bado mchungaji, yuko Mabibo pale, mzee Ruben ndiyo baba yangu mzazi, naye ni mchungaji. Fungua Radio Tanzania saa 6 kasoro dakika 5, kipindi cha Kumekuchwa, utasikia anasema inueni mioyo, kumekuchwa. Neno la Mungu utatolewa na mchungaji Ruben. Yule ni baba yangu mzazi, mwenyewe niko kwa Mtume Muhammad. Watukufu wa Islam, mimi kabila yangu ni Mngoni. Mimi ni Mngoni, mwenyeji wa Songea. Mimi ni Mnyasa. Nilienda Dar es Salaam mwaka 94. Mwaka 94 nililetwa pale Dar es Salaam. Baba yangu aliniambia, Steven, maadamu umekuja Dar es Salaam, nimekutoa Songea, nimekuleta hapa, tufanye kazi moja tu ya kumtangaza Yesu ni Mungu na Mwokozi wa maisha yetu. Bila Yesu huna maisha. Na nilikuwa ninaamini hivyo, nilikuwa ninasimama katika majukwaa, nilikuwa nawaambia watu, bila Yesu huna maisha, uko chini ya dhambi. Bila Yesu hujakombolewa, bila Yesu hujasimama imara, bila Yesu magonjwa yatajengeka nyumbani kwako. Mkaribishe Yesu katika maisha yako, akafungue maisha yako. Haleluya. Zamani, lakini sasa nipo kwa Mtume Muhammad. Watukufu Waislamu, narudi kwenu. Mungu anasema enyi mle amin, bi maana nyinyi Waislamu, miongoni mwenu atakayeacha dini hii ya Uislamu, Mwenyezi Mungu ataleta watu hivi karibia, na watasema hawataogopa lawama la mwenye kuwalaumu. Kama nyinyi Waislamu mtaacha Uislamu, mtakuwa wanyonge na Uislamu, hamtaki kuusoma Uislamu, hamtaki kumfuata Mtume Muhammad, Mungu analeta watu hivi karibia, nasi tunakuja kumtetea Mtume Muhammad. Muislamu ukiacha basi Mungu anatuleta pia. Mungu anasema katika aya hiyo hiyo, hao Mwenyezi Mungu atawapenda na wao watampenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunafanya kazi hii na watasema hawataogopa lawama la mwenye kuwalaumu. Watukufu wa Islamu, nini kimenifanya mimi nikasilimu? Baba yangu mzazi anaenda Manzese au Kariakoo katika masoko huria makubwa. Baba yangu siku ya Jumamosi kama siku ya jana, tunanunua pale papai kwa shilingi 2000 ama 1000 siku ya Jumamosi. Siku ile ya Jumamosi siku tunalibariki. Siku ya Jumapili babangu tunalipeleka kanisani. Babangu anakuja anasema, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Waumini tukiamini na wewe pia. Natangaza kwa ufupi tu, mimi leo mchungaji wenu Ruben, Katika usiku wa jana Jumamosi njema kuamkia leo siku ya Jumapili tukufu, Bwana Yesu aliniteremkia mimi nyumbani kwangu, akaniletea papai lake hili. Kisha Bwana Yesu akaniambia papai hili 500,000 mpaka 600,000. Yoyote atakayenunua papai hili hataenda motoni kamwe, bali amepita kwenye uzima wa milele. Waumini tunaitikia ndio. Watu matajiri na wenye pesa wanagombania papai kwa 500,000 mpaka 600,000. Mtu ana madigrii, ana ma PhD, ana masters, anagombania papai kwa 500,000 mpaka 600,000. Baadaye anapatikana bingwa mle ndani ananunua papai. Tunamwimbia zile nyimbo za furaha, ainuliwe, ainuliwe Mwokozi wa ulimwengu, tumkanyage, tumkanyage shetani, tumkanyage shetani hapo, tumkanyage, tumkanyage shetani tu. Na ule jamaa na papai lake, tumkanyage, tumkanyage shetani, tumkanyage, na papai lake. Hivi tokea Muislamu anatokea imamu katika nchi yetu, imamu katika nchi yetu, imamu wa msikiti ananunua machungwa hapa sokoni ama mapapai, anaingiza kule Kibra, alafu anasema ndugu Waislamu, mtume wetu Muhammadi kanijia mimi nyumbani kwangu siku ya jana Alhamisi, leo Ijumaa kaniletea papai lake hili. Anasema papai hili ni 800,000 mpaka milioni, hata akinunua hatuenda motoni kamwe. Hivi nyinyi Waislamu mtamuelewaje mtu huyo? Mimi nawajua nyinyi Waislamu ukali wenu, mtamtia bakora mpaka nyumbani kwake. Lakini bahati mbaya sisi kule kila kitu ni ndio, hakuna hapana. Unaweza kaambia Yesu ni Mungu, ndio, lakini Mungu hafi, ndio, lakini Yesu kafa, ndio, na yeye ndiyo Mungu, ndio, hakuna hapana. Lakini Uislamu una ndio, Uislamu una hapana. Huu ndio Uislamu. Huwezi kuleta lako jambo msikitini lisiyokuwa na ushahidi. Utasikia ukizungumza, utasikia Sheikh Juma, una dalili hapo? Ndio wanaanzaga hivyo Waislamu. Una dalili? Ah, si dalili si nini? Ah, basi inshallah funga mlango. Ukisikia funga mlango sio kuna pilau, bakora. Waislamu hawana masara na Uislamu. Uzue jambo lako tu huko ulilete, alafu halina ushahidi, Waislamu watakutandika bakora. Watukufu Waislamu, nini kimenifanya nikasilimu? Alafu nipate kumalizia na kuonyesha tukio hili kubwa kabisa. Mabwana, kusilimu kwangu, siku moja tuliwahi kuumbuka Mafia. Naomba nilikamate nukta hii. Tuliwahi kuumbuka Mafia. Mafia ina Waislamu 95%. Mafia, maana Waislamu ni wengi, walio wengi ni wao, wachache ni wale wahamiaji. Tukatangaza mkutano mkubwa, vipofu, viziwi, vilema, wenye ukimwi wote wataombewa na aliyekufa atafufuliwa. Siku ilikuwa balaa, ndio siku ambayo katika maisha yangu siisahau. Baba yangu baada ya kupata mwaliko ule, nikateuliwa mimi katika kanisa, mmojawapo atakayehubiri kule Mafia. Pia alikuwa mtumishi mmoja, Bwana Francis kutoka Kenya. Mabwana, uliwekwa mkutano mkubwa, na ndio siku hii naye ilitokea balaa, akafa mtu mmoja Mnyamwezi, naye Mkristo. Wakati mimi niko kwenye jukwaa nahubiri, kumbe Waislamu wanawasaidia Wakristo kwa sababu kule Wakristo ni wachache. Wakawaendea wale Wakristo wakawaambia hivi, wenzenu wamekuja, Waislamu hao, wenzenu wamekuja, wako pale wanasema vipofu, viziwi, vilema, wenye ukimwi, wana aliyekufa anafufuliwa, basi inshallah marehemu huyu jioni tumpeleke pale. Waislamu hao. Mimi ndio niko kwenye jukwaa na waambia wapenzi katika Bwana, kufa si mpango wa Mungu. Mungu hajapanga mwanadamu afe. Mungu hajapanga mwanadamu apate tabu katika maisha haya. Mungu alipanga mwanadamu aishi maisha ya amani, maisha ya paradiso, maisha yenye furaha. Lakini shetani ndiye aliyeleta balaa. Shetani, Mungu anamwambia Adamu na Eva, anaambia kwamba vyote katika bustani hii kuleni, kuleni vyote, Lakini mti huu msile. Hilo ni agizo la Mungu. Mungu anasema mti huu msile, hakika mkila mtakufa. Haleluya! Hilo ni agizo la Mungu. Anasema mkila mtakufa. Na wewe mwanadamu, agizo hili ni ile ore ya kwanza. Ile ore ya kwanza Mungu anawaambia mkila mtakufa. Shetani naye pia alikuwa yuko karibu, alisikia maneno yale. Mungu anaondoka katika bustani ile, shetani naye anakuja. Anasema, Adamu na Eva, Mungu amekuambia ni nini? Mungu ametuambia tule vyote, lakini mti huu tusile. Shetani akasema, Mungu ni mjanja. Kama mtakula nyinyi, mtakuwa na nguvu na ufalme, mtakuwa na mamlaka, mtakuwa na uwezo kama yeye Mungu. Na ndio maana akasema msile, hakika mkila nyinyi, mkila mtakuwa na uwezo. Hilo ni agizo la Mungu. Kama mkila mtakuwa na uwezo. Adamu na Eva wakasikia sauti ya shetani, wakala lile tunda. Walipokula lile tunda, Adamu na Eva wakajikuta wako uchi, wakajikuta wako uchi. Wakati wamejikuta wako uchi, mara Mungu anakuja katika bustani ile wakati wa jua kupunga, yani wakati wa jioni, akamwita Adamu, Adamu uko wapi? Adamu akasema, ni mimi hapa Bwana, maana nalijificha, maana mimi ni uchi. Mungu anambia, nani alikuambia wewe uko uchi? Je, umekula lile tunda? Akasema, akajitetea, akasema ni huyu mwanamke ulionipa ndiye yeye amenipa nikala. Kisha akamwambia mwanamke, ni nini ulichokitenda hiki? Kisha akamwambia, wewe Adamu utakula kwa jasho lako, na wewe mwanamke utazaa kwa uchungu, na wewe shetani utakuwa adui, utasagwa kwa kisigino. Tangu wakati huu walivyoanguka chini ya dhambi, basi tena umauti ukabisha hodi, gonoria alikabisha hodi, pepo punda ikabisha hodi, ukimwi ukabisha hodi, magonjwa mengine yakabisha hodi, chuki na anasa zikakuwepo, vita za kupigana wenyewe kwa wenyewe tukamwaga damu zikawepo. Leo watu wanapigana ni kwa sababu ya shetani, lakini Yesu Kristo amenituma hapa Mafia leo niwaambie watu wote wa Mafia kwamba leo mtapokea uponyaji, mtapokea nguvu za Mungu, na naenda kukemea majini na mashetani. Ninakemea mapepo wachafu, ninakemea wote waliokufa na kuwanyanyua. Haleluya. Kule Waislamu washajipanga na wale Wakristo, wale ndugu yao marehemu wanakuja na marehemu wao. Sasa nasikia pisha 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 pisha. No, kuna nini wapendwa? Nasikia pisha, ukafika mpaka kwenye ile jukwaa, wakamweka yule marehemu juu, wakasema huyo mwenzenu, wale Waislamu wale, huyo mwenzenu amekufa baharini huko, kwa hiyo tumemleta, tunampenda sana, mmesikia mnafufua, basi mkimfufua sisi marafiki zake tuko pale tunamsubiri. Mabwana, nilivyomwangalia yule bwana akafa kweli, nikaona leo tumekwisha, leo tumekwisha. Nikasema leo tumekwisha. Wakati nasema tumekwisha, nimeangalia nyuma huku, naona watu wote wameinama chini, yaani wenzangu tunaitenda kazi wote, naona wameinama chini. Wakati wameinama chini, nikapiga mahesabu nikasema leo nitaumbuka mimi leo. Hapa siumbuki mimi. Leo hata napiga mahesabu nikimbie, niache maiki najifanya naumwa au kitu gani, nikasema nitawapatia hawa. Nikamwambia wapendwa, leo kuna mtu ameletwa, huyu hakufa, amelala tu. Kwa Mungu hakuna kufa. Kwa Mungu kuna kulala. Ndio Yesu Kristo siku moja alipita. Siku moja alipita Yesu Kristo. Alimkuta mama mmoja analia. Akamuuliza, nini kinakuliza? Akasema, nimefiwa na mwanangu. Yesu Kristo akamwambia, amen. Akamwambia, mama usilie, huyu hakufa, amelala tu. Na Huyu naye amelala tu. Haleluya. Atainuka. Waislamu wa Kristo macho yao yako pale. Yaani kila hata ukimwambia mtu leo Simba na Yanga wanacheza, wanakwambia a leo pale kwanza. Sasa napiga mahesabu ya kukimbia. Wakati napiga mahesabu ya kukimbia, na nikawaambia wapendwa, wakati wa Abraham, ule wakati wa Abraham na ni wakati pia wa yule mtumishi wa Mungu Ruti. Wakati ule watu wale walitenda maovu, Mungu alitaka kuigarikisha ile nchi, kichwa chini miguu juu, ndio ilikuwa lengo la Mungu. Sasa Mungu hakuona kwamba ni vema isipokuwa atoe taarifa kwa wale watumishi aliowateua, akiwemo yule Luti. Mabwana, wale watu walipowaona wale wageni wa Mungu ambao ni malaika, wakataka kuwatendea mabaya. Lakini niwaambie ndugu yangu, walikuwa hawajajua kwamba ni wageni wa Mungu. Na leo mimi ni mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, lakini yuko mtumishi wa Mungu kutoka Kenya, yuko katika meza yetu. Yeye ndiye atakayemleta amnyanyue huyu bwana aliyelala. Haleluya. Nikamkabidhi maiki. Naambia bwana, wakati namkabidhi maiki namwambia bwana, huyo kafa kweli, usilete balaa. Yule bwana akasimama kwa mbwembwe zote. Mimi suti niliyovalishwa siku ile ililoa jasho kwa wasiwasi, maana kwa ukiharibu mkutano mmoja, kamati nne zinakaa, kamati za maadili, kamati ambazo zinakulipa mshahara wewe, na pia na kamati ya maandalizi ya ule mkutano. Nne zote zinakujadili wewe, kwa nini umeharibu mkutano. Yule bwana akasimama akasema, haleluya, haleluya, mimi ni askari mwaminifu wa Yesu Kristo, ninamsaka shetani. Nitapomsaka shetani na kumkamata, nitamfunga matita matita, nikamtupe jehanamu. Haleluya, nitamfunga matita shetani. Hata lini wa shetani utaacha mateso ya kumtesa mwanadamu, ya kumtesa mwanadamu? Shetani, wakati wako umeshafika. Ninakukamata leo. Nimetoka Kenya, nimefika Tanzania, ninakusaka wewe shetani. Haleluya. Mimi naambia ruka ruka, lakini ukafa kweli wewe. Mabana akaendelea akasema, asante Mungu, ninakwenda kumnyanyua sasa, ninaenda kumnyanyua huyu bwana aliyelala. Mungu, ninakwenda kumnyanyua sasa. Ni wakati mwingine tena kufurahia maisha yake. Ninaenda kumwambia shetani, mipango na nia yako imevunjika, siri yako na mipango yako ninaiteketeza, mipango uliyopanga ninakwenda kuiunguza. Wewe uliyelala mara hapa, fungua kinywa, nyanyuka kwa jina la Yesu. Kimya. Nasikia watu nasikia watu wanalalamika, kona leo tumekwisha, leo tumekwisha. Yule bwana baadaye akasema, wapendwa, naomba niseme kitu kimoja. Wakati naendelea kuhubiri hapa, wakati naendelea kuhubiri, Mungu alikuwa ananipa habari. Maana mimi sasa hivi ni nabii na ni mtume. Maana kule nakuwa ni nabii na ni mtume. Kakobe ni nabii na ni mtume. Nadhani mnamfahamu Kakobe. Ni nabii na ni mtume. Basi akasema, mimi wakati naongea hapa, Mungu ameniletea maono. Anasema huyu bwana kama nyinyi mmempenda sana arudi duniani, lakini Mungu anasema yeye amempenda zaidi, na hivi sasa hatomrudisha, yuko mkono wake wa kuume, anafurahi na Mungu wake. Haleluya. Waislamu wanasema no, tumekwambia ni waongo hao, waongo, waongo hao, mbebeni marehemu huyu, mbebeni. Wakambeba marehemu wao, wakaondoka naye, mkutano ukafa nguvu tangu siku hiyo. Watukufu wa Islamu, kusilimu kwangu, nimekimbia kule hakuna kweli, nimeingia kwa Mtume Muhammad, na pia nimeingia kwa mtume kikweli, na ninasimama ninamtangaza Mtume Muhammad. Hakuna pesa wala mishahara, huku tunasimama tangaza Mungu na mtume. Mabwana, kanisani wakati ule, sehemu kama hizi za karibu hapo, unakuja na ndege mara moja tu, unafanya mahubiri, kutoka hapo unaingia katika ndege, unarudi nyumbani kwako. Unawaambia wapendwa, nahubiri hapa leo, lakini saa 2 usiku nitaongea na watu wa Dar es Salaam, maana nitarudi na ndege. Haleluya, haleluya, watu amen, amen.
Maana nilikuwa pale ni mtakatifu. Mtakatifu hana yani mtakatifu ni mtu anayesimama na nafasi ya nabii. Nabii ndani ya kanisa, nadhani Wakristo mpo, wachungaji mpo. Nabii ndio mwenye uwezo wa kumteua mchungaji. Mchungaji hana uwezo wa kumteua nabii. Nabii ndio mwenye mamlaka ya kumteua mchungaji. Kwa hiyo kama unakuja kwangu unaungama dhambi zako wakati ule, unasema nimekuja kwako Jumatano na Alhamisi nimeweza kuzini binti ya jirani yangu. Nimekuja kwako leo, siku njema, unisamehe dhambi zangu zote kwa jumla, amina. Mimi nasimama nasema oh, umesamehewa dhambi zako zote, enenda zako usitende dhambi tena. Jamaa anaitikia ndio. Jitu na madigrii na ma PhD. Na madigrii ma PhD. Mtu amesoma anakubali mimi nimemsamehe dhambi. Njoo msikitini usamehe watu dhambi uone balaa lake. Kama ndio imamu siku hiyo uimamu hakuna na hutaki kuonekana tamu hiyo hiyo. Watukufu wa Islam, kwa kuwa kilichonifanya nikasilimu, baada ya kuizungumza hili historia ni ndefu, lakini pia naomba nichukue yale niliyoahidi hapa uwanjani kwamba kuna mambo nimeahidi tayafanya hapa uwanjani. Mabwana, hawa vilema mnaoona Channel 10, ATN, Star TV, hawa ni vilema feki. Mimi unaniona ndiyo msemaji pekee hapa Tanzania. Wakati nimesilimu nikishirikiana na Dr. Sule na wengine kunitembeza sehemu mbalimbali. Mabwana, hawa vilema mnaoona Channel 10, ATN, Star TV, mnaona kilema anaombewa anapona. Hakuna kilema mwenye kuombewa akapona, au mgonjwa mwenye ukimwi labda au maradhi mengine akapona, isipokuwa ule ulemavu tunatengeneza ni active. Mimi unaniona na miendo 16 nikitembea kama kilema, na baada ya kusilimu ndio nikaanza kutoa siri hizo, ila hapa Mtwara ndio mara yangu ya kwanza kufika. Mabwana, kwa kuwa nitaonyesha hata mmoja miwili, alafu sasa baada ya tukio hili niwaonyeshe tunafanya mchezo gani mpaka vilema wanaombewa wanapona. Mabwana, utasikia mtu kuna kilema anakuambia njoo ndugu yangu wewe kilema, njoo wewe tasa, njoo wewe bubu, wewe mwenye matatizo mikono na miguu, leo ni siku yako ya furaha. Sasa hapa watu wamejaa katika mkutano, tuna vilema tunawatengeneza. Wale vilema tunaowatengeneza ni active, sio vilema kweli. Na kama kweli watu wanaombewa vilema wenye magonjwa, ukimwi, gonoria na mengineyo, wangeenda Muhimbili, hospitali ya taifa ya serikali. Wangesimama pale Muhimbili wangesema, kwa jina la Yesu, nyote mlioko Muhimbili tangu sasa mmekwisha pona. Wakurupuke na magodoro yao safari majumbani kwao. Njoo ndugu yangu, njoo kilema. Mimi ni mzima, sio kilema. Sio kaniona njiani ukasema huyu jamaa ni kilema. Mimi sio kilema, ni mzima. Mabana, mimi ni mzima. Lakini unasikia, njoo ndugu yangu wewe kilema, njoo muda huu Mungu anafanya maajabu sehemu hii. Njoo ndugu yangu, Mungu anakupenda. Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anakuja. Hii ni part 1. Unasikia, njoo kilema, huu mguu chini, chini, huu mguu unaulegeza chini kabisa, unaulegeza. Unajua, njoo ndugu yangu, unaona hapa paregee. Unaona mguu unavuka, njoo, unaona unavoa, njoo, unaona unavuka. Unaona tunavaa taratibu kwa mtu aone, eh? Njoo, unaona unavuka, eh? Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njoo ndugu yangu, ni wakati wa ukombozi. Hii ni part 1. Hii ni part 1. Part 2. Mikono yangu ni mizima. Mikono yangu ni mizima. Hii inakwenda haraka kukwambia kwamba wale vilema tunawatengeneza, na ndio maana tunakuwa matajiri, tunakuwa na pesa. Nadhani mmemsikia mzee wa upako juzi ametangaza, nadhani katika vyombo vya habari kabisa, amesema kabla hajafunga mwaka atanunua ndege kwa ajili ya kanisa. Ananunua ndege, itakuwa yake, lakini ataitumia kwa ajili ya kanisa. Ndege ni milioni ngapi unafikiri?
Mabilioni mangapi? Mzee wa upako anauza maandazi ndani ya kanisa, karanga, kitu gani? Hapana wazazi wangu, nitakuelezeni baadaye kitu gani kinachouzwa kule. Sikiliza vizuri mabwana, wazazi wangu, mimi lengo langu niko na nyinyi Waislamu wenzangu, dumuni katika Uislamu, msije mkatoka katika Uislamu, mtakwenda motoni. Sisi tuliokopo kule tulikuwa tunapata mbari, utajiri, pesa, heshima ni vitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Pesa, heshima, mabwana, ni vitu muhimu katika jamii. Mabwana, vyote nimeviacha, niko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabwana, sipendi nisahau pia, unapofanya kazi hii unaongezeka maadui, watu watakuchukia, wanasema tena wale wanasema kwa nini anatoa zile habari, watu watakuwa amini tena, watakuwa watoi pesa yao tena, watakuwa hawaji tena kufanyiwa hivi, kwa sababu pamoja ni uongo, lakini sisi wenyewe ni siri yetu. Watu watakuwa wanafanya vitu kama hivyo. Na waomba Waislamu mdumu katika Uislamu, msije mkatoka mkaacha Uislamu. Mimi nawalenga nyinyi Waislamu watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu, mikono yangu ni mizima. Kwa leo tunafanya michache, tunafanya hivi tayari. Mabwana, ninaomba hii ni part 1 ambayo nimetembea sasa hivi, watu wamepata kuona. Part 2, mikono yangu ni mizima. Leo tumesema kwa kuwa haraka haraka tunaweka mkono mmoja, tunafanya hivi, kidole kikubwa unakivuta chini. Jamani, ndio maana tunakuwa tajiri. Dumuni katika Uislamu, nyinyi msiache kazi, tunapata pesa, utajiri. Unaona, weka mkono, tengeneza mkono, tengeneza mkono. Njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu, njoo hapa sasa. Mungu anakufanya maajabu siku nzima leo. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Kuja, fungua mkono wako, fungua mkono wako kwa jina la Yesu, fungua mkono. Moja, mbili, haleluya, nimepona. Ndio mnaona pale sasa. Huu ni mchezo. Watukufu Waislamu, kwa kuwa tunaenda haraka haraka, kazi hii, lengo letu nini? Tunapofanya miujiza kama hii, tupate pesa na utajiri. Jambo la mwisho, kina mama na kina baba wa hapa nani Mtwara, nilikuwa naomba, nataka nionyeshe vitu kwa vitendo. Nadhani kuna tukio mtu akionyeshwa mkono anaanguka. Kwa jina la Mungu aliye hai. Kakobe na wengine, mzee upako anafanya hivyo, mzee upako anafanya hivyo. Mabwana, nataka nikuonyeshe mchezo gani tunaotumia mpaka watu wanaanguka. Ni kweli majini wanatoka kweli, sio masiara, lakini kitu gani tunachokitumia? Je, tunatumia kweli kwa jina la Yesu? Hilo ndio swali. Unasikia mnasema ninakemea majini na mashetani, ninakemea mapepo wachafu. Ni kitu gani tunatumia? Naomba kina baba tisa, kina baba tisa, lakini waje hapa mbele yangu wakiwa wanaumwa kweli. Nataka nionyeshe kwa vitendo, Waislamu msije mkaritadi. Mtu yoyote mwenye mashetani, lakini uwe kweli unasumbuliwa na mashetani, leo nataka nikutoe kabisa, alafu nikwambie kitu gani tunatumia. Nilivyokuwa Tabora, kina mama na kina baba walitoka majini mashetani uwanjani, na wao mpaka sasa hivi wako safi na hawasumbuliwi tena. Lakini kitu gani tunatumia kanisani? Waislamu msiritadi, mliokuwa majumbani njooni mje mjionee wenyewe. Kina mama majini yataondoka, kina baba mashetani yanasumbua wataondoka. Naomba kina baba tisa waje wasimame hapa, kina mama watasimama pale kwa kina mama wenzao hapo upande ule kule. Naomba dakika mbili, kina mama anaisumbuliwa na majini mashetani, nilikuwa naomba wasimame nionyeshe kwa vitendo live, watu mpate kuona. Usiogope baba wala mama, vijana wenzangu simameni, tumieni fursa hii, nataka nionyeshe tukio hili kwa vitendo.
Njoo hapo ustadhi. Simama hapa. Simama hapo ustadhi wangu. Ustadhi, naomba nifanye kitu kimoja. Nyinyi mmetoka meza kuu huko. Wasije wakasema watu mmepanga. Nataka watu wanatoka kule mbali. Nyinyi nitakufanyeni baadaye. Mnawajua hawa? Naomba pia na wanaotoka kule pia. Mbali waje, wanaotoka mbali waje. Wanaotoka mbali kule nao pia. Wasio wanatoka huku peke yake. Pia hata kama Mkristo njoo kae hapa. Hata kama Mkristo njoo kae hapa. Na huwa na kina mama nyinyi simameni, nyinyi simameni. Nyinyi simameni. Sogeni kidogo hapa ili maiki ipate kufika, make hii itakuwa inafika. Aongezeke mmoja tu. Mmoja tu wa mwisho. Mmoja tu aongezeke. Changamkeni haraka haraka mmoja ne. Ha? Hapa naomba tutulie. Naomba niwaonyeshe kazi tunazozifanya ambayo tumesilimu, tumekuja kwa Mtume Muhammad. Hawa ndugu zetu ingawa hajatimia, lakini hata kama haujawahi kuumwa pia mnaomba watu wanne watatu wasogee hapa. Saa nyingine unaweza kuwa unao matatizo ya majini. Simama, njoo. Aongezeke mwingine. Basi njoo, njoo, njoo. Njoo, basi. Nadhani sasa tuko wengi. Mama zangu wale tusiwasimamishe sana kwa sababu hawawezi kukaa kusimama kwa muda mrefu. Taanza pale tutamalizia hapa, si ndivyo? Waislamu na Wakristo, naomba muangalie hili tukio. Tunafanya kanisani hivi kuombea vipofu, vilema, viziwi. Kelele pale. Waambie nyamaze, wadiki, wana kelele, nenda nenda nenda. Nenda pale waambie nyamaze, wana kelele sana. Wana kelele sana wale, watulize. Mabana, hawa dada zetu na hawa wazee wetu na kaka zetu wako hapa na wadogo zetu na wazee wangu hapa. Wanaumwa kwa mfano kwa majini na mashetani. Lakini kuna kitu tunapaka mkononi, nitakieleza mwisho. Iko kitu nitapokuwa nawaonyesha kina mama na kina baba, watakuwa kama wana majini, yataondoka kwa kudondokea kwa nyuma kule live moja kwa moja, na habaki jini hata huyu, hata kama ulihangaika kwa muda mrefu. Lakini ni kitu gani hicho kinatumika? Na nyinyi Waislamu muelewe, msiokuwa Waislamu muelewe, na nyinyi msije mkaritadi mkaacha Uislamu. Maana baadhi ya Waislamu wakiona kwenye TV basi mguu wake nje mguu ndani, tunasikia wanaponesha kweli, wanakosea kidogo kidogo tu, mambo madogo madogo ndio tunakosana nao, anatafuta uhalali na yeye kwenda kule. Sasa naomba wenye majini mashetani, sasa natumia muda huu kwa haraka, maana muda hutoshi.
Waislamu na wale ambao si Waislamu, lengo ni kufikisha ujumbe, watu waweze kuona na kubaini ukweli. Kama wewe sio Muislamu, pia upate kujifunza, ujue ukweli ulivyo, na baada ya kujua ukweli usiwe mbishi, chukua hatua, sababu ubishi hautakusaidia kitu. Kwa hiyo tuna nia njema sana, tuna nia njema. Naomba mheshimiwa uendelee.
Mabwana, kule kanisani tuna chumba cha kubadilishia nguo, tunapaka kule, tunatoka pale tunasema leo ni siku ya kupambana na majini. Uongo mtupu. Kuna kitu tumepaka, kitu hiki ni hatari wenye majini wale. Nitapokuwa naomba, kuna maneno nitasema, lakini sitotaja Yesu, nitamtaja Mtume Muhammad. Labda nitakuwa nasema hivi, ndugu yangu, leo tunakwenda kumwambia Mtume Muhammad. Pale kumtaja Yesu pale siweki pale. Pale namtaja Mtume Muhammad. Mnaelewa vizuri? Ila nitakuwa na sauti ile, maana sisi tuna sauti tatu. Tuna sauti ngapi? Tuombe na kushukuru Mungu wa amani, mfalme wa Yerusalemu. Haleluya. Wakati mwingine ukwenda kumwambia Mungu. Hii ni sauti ya pili. Mabana na ya tatu pia. Mabana, tunaanza moja kwa moja kwa dada zao. Dada, kaa vizuri, angalia hivi. Leo ni siku yako ya ukombozi. Leo ni siku yako ya kufurahia maisha mapya.
Leo ndio siku ya kuambia mashetani basi mateso kwa watu hao. Umewatesa kwa muda mrefu, umewasumbua kwa muda mrefu, wamehangaika kwa waganga na watu mbalimbali, hawakupata ponyo. Niwakumbushe wakati fulani, wakati Yesu Kristo anafanya mahubiri yake, kuna mama mmoja amekoma, siku zake zilikuwa zinatoka kwa mfululizo ndani ya miaka 12. Alikuja nyuma ya Yesu akashika pindo lake tu, mara kutoka kwake kukakoma. Lakini leo tunaenda kumwambia Mungu kwa baraka za Mtume Muhammad, kuambia watu ya kwamba anaweza na maajabu yanawezekana. Wenye majini na mashetani, leo ndio siku yenu ya ukombozi. Leo ninakwenda kukemea majini yote. Leo ninakwenda kukemea majini yote. Leo ninaenda kukemea majini yote. Leo ninakemea majini yote. Leo ninakemea majini na mashetani. Leo ninakemea majini na mashetani. Asante Mungu, asante Mungu. Ninakushukuru Mungu wa amani. Ninakushukuru Mungu wa Jerusalem. Ninakushukuru Mungu wa amani. Ninakushukuru Mungu wa amani. Ninakushukuru Mungu wa amani. Ninakushukuru Mungu wa amani. Ninakushukuru Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Toa majini haya, toa mashetani haya. Baba, ninakushukuru Mungu, asante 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 Mungu, asante. Unafanya maajabu sehemu hii Baba. Ni shetani, Baba, ni shetani anayechezea watu hawa. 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 Baba, ninashukuru watu wenye mateso. Baba, nikabidhi, nikabidhi mwanangu, nikabidhi mwanangu, nikabidhi mwanangu, nikabidhi mwanangu. Shetani nikabidhi mwanangu, shetani nikabidhi mwanangu, shetani nikabidhi mwanangu. Ninakunyanyua, simama juu, simama juu. Amen. Shetani nikabidhi. Wafungeni nguo, wacheni. Shetani nikabidhi mwanangu, shetani nikabidhi mwanangu. Simama juu, simama mama, nikabidhi mwanangu shetani. Simama juu, ninakuamuru, simama juu, simama juu. Shetani nikabidhi. Weka mkono wako juu yangu, nipe mkono wako. Simama juu, nikabidhi mwanangu. Baba, nikabidhi wanangu. Majini wote nikabidhini wanangu leo, nikabidhini wanangu. Asante. Simama juu, nyanyuka juu, nyanyuka juu. Leo hakuna mateso tena, fanya safari, hakuna makao. Amen. Simama juu, hakuna makao tena leo, hakuna makao tena, hakuna makao tena. Shetani leo umekwisha. Simama juu. Amen. Leo umekwisha shetani, hakuna mateso tena, hakuna mateso tena. Ninakemea, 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 ninakemea. Simama juu. Amen. Mwachieni, mwachieni hapo alipo. Mama, nipe mkono wako. Sogea mbele, sogea huku, hakuna kukimbia leo. Majini hakuna kukimbia. Mrudisheni hapa, mrudisheni hapa. Leo hakuna kukimbia. Mlete hapa mara moja, mshikeni. Leo hakuna majini tena, leo hakuna majini tena, hakuna usumbufu tena, hakuna tena mateso. Shetani, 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 nakuamuru haya, nenda, hakuna kurudi tena, hakuna kurudi tena. Simama juu. Amen. Hakuna mateso, hakuna mateso. Simama juu. Na pole sana, Haya, nyanyuka mwanangu, nyanyuka juu mwanangu, njoo nipe mkono. Amen. Asante, tulia hapo ulipo. Akaa chini taratibu. Mfungueni kanga, fungua hiyo kanga, fungua dada, fungua hiyo kanga. Shetani, ninakuamuru, hakuna mateso tena, hakuna mateso tena. Ninaenda zako, hakuna kurudi tena. Hakuna nyumba leo inapigwa moto, nyumba inaangamizwa. Toka. Amen. Mwache, simshike, mwache. Fanya safari, hakuna makao tena leo, hakuna makao tena, hakuna kurudi tena. Leo wafungua. Nyanyuka juu, simama juu, nipe mkono wako. Shetani nikabidhi mwanangu, shetani nikabidhi mwanangu, nishike mama. Amen. Mwingine huyo, mpaka waishe wote, mkamateni mpaka waishe wote leo. Mkamate, mlete huko. Amen. Asante. Ninakemea. Fanya safari, hakuna mateso. Safari, nyanyuka juu, hakuna tena mateso, hakuna usumbufu. Toka, nenda sasa, fanya safari sasa. Leo kumekuwa na moto, Muhammad anateketeza watu. Nyanyuka juu. Amen. Simama juu, simama juu. Huyu tunamkemea mwingine mpaka wote waishi. Tulia, tulia hapo ulipo, tulia hapo ulipo. Ninakemea, ninakemea, ninakemea. Hakuna mateso, hakuna mateso tena, hakuna mateso, hakuna mateso. Funguka, amka juu. Haya, simama juu mama, simama juu. Haya, fanya safari. Kuna mateso tena, safari hakuna kurudi tena. Na haya leo hakuna kurudi tena. Nenda. Amen. Ninakemea, ninakemea, ninawanyanyua wote, hakuna mateso tena, hakuna mateso tena. Ninasimama, ninasema hakuna mateso. Staruka, twende, toka, hakuna kurudi, nenda, toka. Amen. Kuna mateso tena, kuna mateso tena. Kina mama wote sogeni kule nyuma, nyote mlikuwa tayari, rudi nyuma kule kwanza. Tupishe watu, tupishe watu. Haya, leo ninakufungua, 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 ninakufungua.
Kina mama wote kaeni chini. Kina mama kaeni chini. Kaeni chini.
Fanya safari.
Kaeni chini.
Nipe mkono, lete mkono, simama juu.
Kina mama wote kaeni chini. Hivi hamuoni kina baba walivyotulia? Hebu tulieni chini.
Fungua kanga,
Hapa ndo mnaonyeshwa ile michezo inakuwaje.
fungua. Ninakemea, ninakemea, ninakemea.
Kaeni chini, kaeni chini.
Hakuna mateso tena, hakuna mateso, kuna mateso. Amen. Kuna mateso tena. Leo tunafungua, tunafungua. Kuna mateso. Simama juu. Amen. Mlete hapa, mlete hapa. Tulia, tulia hapo, tulia hapo. Ninakukemea, ninakukemea, ninakemea. Mwacheni, mwache. Ninakemea. Kuna tena mapepo. Fanya safari, fanya safari, fanya safari. Hakuna kurudi tena. Nyosha mkono nyuma, nyosha mikono nyuma, nyosha mikono yako nyuma. Fanya safari. Geuka. Nipe mkono wako, nipe mkono. Hakuna mtume kumpenda. Kama unampenda mtume, fanya safari. Acha uongo. Hakuna shetani anayempenda mtume. Nyinyi na mtume ni maadui, na kama si adui, acha kwa jina la Mtume Muhammad. Nenda msituni na baharini, usikae katika kichwa cha mtu huyu, kwani leo ninaweka mkono huu wenye baraka, mkono wenye nguvu za Mungu. Ninakemea, nenda. Kama wewe unamwogopa mtume, si wakati wako tena. Nyanyuka juu, naomba mkono wako, nipe mkono wako. Simama mwenyewe, hakuna kushikwa.
Simama, simama, simama. Simama.
Huyu anasema nguvu sina, zote zimeniisha.
Mshikeni. Mama anasema nguvu sina. Simenishi. Ninaomba hebu mwacheni. Hebu mwacheni. Msimshike, msimshike. Msimshike, mwacheni. Hebu mwacheni, msimshike. Msimshike. Huyo nguvu hana tu. Msimshike. Mwacheni. Ninakwenda kukemea. Mfungue. Mfungue. Hakuna mateso tena. Acha jeuri. Muogope Mungu. Mungu ndiye amekuweka katika ulimwengu. Acha kumkufuru Mungu. Ninakuamuru. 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 Haya, toka mara moja. Haya, fanya safari. Fanya safari. Fanya safari. Fanya, nenda taratibu. Haya, hakuna kurudi tena. Hakuna mateso tena. Hakuna usumbufu tena. Haya, ninakuamuru. Nenda. Unaitwa nani? Jina lako nani? Jina lako nani? Wewe nani unaitwa? Siasa? Biasi. Wewe Biasi. Ni mwenyeji wa wapi Biasi? Basi usiwe na hofu. Umefunguliwa leo. Leo umefunguliwa. Mwacheni, mwacheni apumzike. Wala msimshi, mwacheni apate hewa. Na huyu ana Amen. Ninakuinua dada yangu. Nyanyuka juu. Nyanyuka dada yangu. Leo umeponwa. Nyanyuka juu. Nipe mkono shetani. Nikabidhi mwanangu. Nikabidhi mwanangu nimpate. Haya, simama juu. Simama. Simama juu. Simama. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Ninakukemea. Ninakukemea. Toka. Amen. Mlete hapa. Mlete hapa. Ninakukemea mara moja. Ninakukemea hapo ulipo. Haya, fanya safari. Weka mikono nyuma, nyuma, nyuma yote. Haraka. Unafanya safari leo. Fanya safari. Fanya safari. Hakuna kubaki tena. Haya. Nenda. Haya, simama juu. Rudi ulikotoka. Haya, huyu ana jini maiti. Huyu ana jini maiti. Nakukemea jini maiti. Huna mamlaka tena. Ninakuamuru, hakuna tena kilio juu ya mtu huyu. Ninakufungua, ninakuambia leo, mwachie huru, mwachie, fanya safari. Haya, kwa jina la Mungu. Safari, safari. Huko naondokea, huko, ondokea. Hakuna tena mateso. Fanya safari, fanya safari. Haya, nenda, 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 nenda. Jina. Amen. Asante. Ninakunyanyua. Ninakunyanyua taratibu. Nenda kapumzike shetani tena, huku nyumba leo imepigwa moto. Hakuna tena sehemu ya kukaa eh? Haya, fanya safari. Safari. Nenda, nenda. Hakuna kurudi tena. Safari, safari. Nenda. Kimya. Kimya, kuna kelele. Kimya. Majini wote kimya. Kuna kelele. Hakuna kupiga kelele. Mnampigia kelele Mungu. Mnampigia kelele Mungu. Wote wataondoka. Wakristo mnaona? Wakristo mnaona? Njooni kwa Mtume Muhammad, kweli iko wazi leo. Leo kweli iko wazi. Haya, simama juu dada yangu. Umepona. Umepona mwanangu. Umepona, haleluya. Umepona mwanangu. Sasa ninakwenda tena. Inua uso wako juu. Inua uso wako juu. Sogea huko. Mama sogea nyuma huko. Wewe mama sogea hapo. Haya, safari eh? Wasalimie huko kwenye miti eh? Wasalimie. Amen. Leo Ni siku mpya, leo ni siku ya kufunguliwa. Pole kwa acha kelele, acha kelele. Acha kelele. Umekuja mwenyewe leo. Acha kelele, acha kelele. Haya, acha kelele. Kuna kelele leo. Fanya safari, fanya safari. Tulia, tulia hapo ulipo. Tulia hapo ulipo. Fanya safari, hakuna kurudi tena. Fanya safari, nenda. Wasalimie. Haya, fanya safari, waambie huku kuna moto. Waambie, waambie kuna moto. Shika hivyo hivyo. Leo ninakuamuru pole, pole kwa mateso. Haya, muachie sasa. Muachie mara moja. Ninakukemea. Nenda sasa. Haya, nenda usirudi tena. Nenda usirudi tena. Wasalimie leo baharini, waambie huko kumewaka moto. Waambie baharini huko juu kumewaka moto. Haya, fanya safari. Nenda. Mwaga pembeni. Haya dada, simama juu kakae pembeni. Dada, nyanyuka pale. Kaa pembeni kule. Huyo mwacheni. Kuna watu wana majini 6, 9, 7. Kwa hiyo akitoka huyu, lakini tutawasaidia. Haya, tunafanya hivi. Haya, acha kelele sasa. Huyu hana jini. Huyu hana jini. Huyu hana jini mabwana. Kesho bakeni maruerue. Huyu hana jini huyu. Mama usipate tabu, huyu jini hana. Hebu mwache. Mwache. Huyo jini hana, hebu mwache. Huyu ana Hebu tulia, mwacheni. Msimshike, msimshike, mwacheni. Msimshike. Ye nani ashikwe? Wote sogeni pembeni. Sogeni pembeni wote. Ashikwe ni nani? Katika ufalme wa Mungu hakuna kushikwa. Wewe ni nani? Mpaka ushikwe. Jini nani? Chinja. Chinja nani? Unataka kumchinja Mungu wewe? Amen. Huyu jini hana, huyu hapa sasa hivi jini hana. Kwa hiyo kuna watu wengine wanapenda kushikwa tu lakini wengine hawana majini. Mnanielewa? Huyu hapa hana. Mwache usimune. Mwenyewe atamka ataondoka tu. Tamu hana jini. Mabwana, naomba sasa na kunyanyua dadangu. Pole kwa mateso, pole kwa mitihani. Nyanyuka juu, nyanyuka juu, nyanyuka, simama. Pole sana, pole. Nyanyuka. Unaona mtu mwenye jini eh? Unamwona mtu akiwa na jini eh? Simama juu, simama juu mama, simama juu, simama juu, nyanyuka taratibu. Huyu jini wake ni simba, huyu jini wake ni simba. Sogea, sogea nyuma, sogea nyuma. Hakuna simba leo mbele ya Mungu, hakuna simba mbele ya Mungu. Haya, fanya safari, fanya safari. Hakuna mateso, hakuna mateso, nenda. Amen. Haya, unanyanyuka. Acha kelele, acha kelele, acha kelele, acha kelele. Haya, acha kelele, fanya safari, fanya safari. Nyosha nyuma, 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 nyuma huko, nyosha, nyosha nyuma, nyuma. Nenda. Hakuna kurudi tena, hakuna kurudi. Nenda. Amen. Una Haya, wote mliokuwa tayari mnarudi nyuma. Mama, rudini nyuma kule. Asante Mungu, maana umeniteua kuniweka mara hapa siku ya leo. Pole mama, ninajua majini yanakusumbua. Pole sana mama yangu, lakini jini leo utanikabidhi mwanangu. Jini nikabidhi mwanangu. Jini nikabidhi mwanangu. Nyosha mkono wako mbele. Nikabidhi mwanangu. Fanya safari kwa nyuma, sio kwa mbele. Nyuma unafanya safari. Hakuna kurudi tena leo mateso. Amen. Kuna tena mateso. Mabwana, mama tayari, rudi pembeni kule. Ninakunyanyua, kuna tena mateso. Hakuna mateso. Leo ni siku mpya, siku ya kuzaliwa. Acha kelele, hakuna kulia. Jini aliagi.
Jini ariagi. Haya, ninakuamuru nyanyuka juu, fanya safari. Nyanyuka juu, nyanyuka juu. Yamenishia. Nyanyuka juu. Simama, simama juu. Hakuna kubebwa hapa. Simama juu. Wewe jini gani usiweza kusimama? Simama juu. Hakuna jini asiweza kusimama hapa. Mbona uliweza kutoka huko ukaingia katika kichwa cha mtu? Leo unasema huwezi kusimama. Tulia hapo ulipo. Acha kelele. Acha kelele. Acha kelele. Ninakuamuru hivi na kuwekea mkono huu. Safari imewadia. Wote kwa pamoja. Wote kwa pamoja. Hakuna tena usumbufu. Nisikuone mara hapa. Nisikuone mara hapa. Fanya safari. Ninakuamuru. Ninakuamuru. Kama wewe ni jini kweli, ninakuamuru. Ninakuamuru. Fanya safari, hakuna kurudi tena. Simama juu. Simama juu. Simama juu, hakuna kukaa. Simama juu. Miguu haina nguvu, ama kufunga kanga. Leo hakuna makao tena. Anasema nguvu zote sina. Pumzika dakika moja hapo hapo. Mwenye ndugu yake aje akae pembeni. Kama jini kashatoka mama, hana tena jini hapo. Mweke pembeni. Huyu mwingine. Ninakuamuru sasa, ni wakati mpya. Ninakuamuru nikabidhi dadangu leo shetani. Hakuna tena mateso. Shetani umemsumbua kwa muda mrefu, amekimbilia kwa Mungu. Haya, simama juu.
Wanaume kwa nini si kesho inshallah?
Asante, asante. Nyanyuka juu, nyanyuka juu. Simama, simama.
Wanaume kesho itakuwa vizuri zaidi. Sababu bado tuna mambo mengi ya kufanya, kwa hiyo nafikiri wanaume leo kesho. Tuelewane tu katika hilo inshallah.
Ninakuamuru sasa. Haya, ninakwambia rudi kule baharini, rudi msituni. Hakuna mateso tena juu ya mama huyu. Leo ninamfungua, ninamweka huru mbele ya mamlaka ya Mungu. Mungu ametoa mamlaka, nyinyi mkae sehemu nyingine, wala si katika vichwa. Ninakemea, ninakemea, ninakemea. Amen, amen, haleluya. Waislamu takbir, Waislamu takbir, Waislamu takbir. Watukufu Waislamu, ninaomba sasa nieleze kwa kazi hii ninayofanya hapa, ndiyo kule Dar es Salaam mkisikia Mzee Musa Ngogo alikuwa askofu kufa kwa kazi hii, kimsikia Imani Petro nadhani imeshatangaziwa amefariki dunia. Kisa na sababu ni kazi hii. Kazi hii tunachukiwa hapa, mimi naharibu kazi ya watu, napata mamilioni, mimi naiharibu kwa masaa. Siwezi kupata rafiki wa namna hiyo mwenye kufanya kazi kama hii kwa kule ili apate pesa. Mabwana, mkono wangu hapo ulipo, nikimshika yoyote mwenye jini atakwenda chini. Na pia Mungu akijalia, muda mdogo kabla sijaenda kuelezea hili tukio, kesho nitatumia hii pete niliyoivaa, nitawawekea watu namna hii, watatoa uchawi kutumia chafya ama kutapika kesho. Nataka niwaonyesheni michezo iliyoko kule. Waislamu msiritadi, kesho njooni wenyewe mshuhudie. Mnanielewa vizuri Waislamu? Waislamu mnanielewa? Haya mafuta mabwana tunatoa kwa jina la Yesu. Pepo mchafu toka, shetani toka. Huu mchezo tunatumia hapa ni mafuta. Mafuta haya sio kwa jina la Yesu wala kwa nini, ingawaje wenzetu wanaita mafuta ya upako. Mafuta haya ya upako kule Dar es Salaam, chupa ndogo Mafuta ya upako yanauzwa 250,000 mpaka 300,000 kanisani kwa mtu mmoja, na mtu mmoja atakiwa anunue kila mwezi shilingi 250,000, chupa mbili 500,000. 500,000 hizi piga mahesabu, kanisa lina waumini 2,000, piga mahesabu 5,000 mara 2,000, 500,000, 500,000 mara 2,000, kanisa lina bei gani? Watakosa pesa? Hawatakuwa matajiri? Ndio maana watakununua ndege na mambo mengineyo kwa kazi hii. Leo wanaishi vizuri maisha yao, hakuna mtoto wake yote anayesoma humu, na ni mtu asoma Ulaya mtoto wake kwa kazi hii. Mimi ningetaka utajiri, ningefungua kanisa langu tu nyumbani. Baada ya ningesema jamani, nafungua kanisa langu na nguvu za Yesu, mimi sio mwenzenu tena katika pesa. Mimi ningekuwa tajiri. Sio kazi ndogo hii. Jini anatoka hapa hapa, sio kazi ndogo. Kule unapata utajiri, lakini jamani, ukitaka uende motoni bakia huko. Utakwenda kwa Mtume Muhammad ukiwa salama, njoo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazazi, mafuta haya hata nyinyi kama viongozi watakuja kuyatoa. Usimuonyeshe mtu namna hii ukiwa umepaka yale mafuta, ni hatari. Kwa hiyo baadaye nitakueleza yana nguvu, yanafanyaje, inakuwaje na wewe utatumiaje, lakini sio kwa jina la Yesu. Huu mti upo katika Uislamu. Mti huu kiasiri kabisa, mabwana Waislamu ndio wanaujua kuliko mtu yoyote, kwa sababu mtume aliyopo kwetu katika Uislamu, yani Muhammad, ameueleza. Tatizo Waislamu wenyewe ni wavivu, ni wavivu tu. Na mafuta haya yakiwa yenyewe yako original yanaganda, yanakuwa kama jiwe, lakini mafuta haya ili yasigande, ukichanganya na kitunguu hivi, yale hayagandi hata miezi 6, mwaka nakaa. Yakikaa yenyewe kama yenyewe yanaganda. Mafuta haya tahadhari, mchawi yoyote asichukue. Na kama yuko mchawi, naomba asimame mmoja tu, nimpake pa, alafu tumweke pale, mumuone anasema nini. Kama yupo nyosha kidole juu kabla sijaondoka, msije kusema mchungaji anaongea vitu. Naomba kama yuko mchawi yoyote asimame aje hapa mara moja, haraka haraka. Naomba Waislamu msimpige, wala Wakristo msimpige mtu huyo, mwacheni. Mimi ndio namuomba aje. Na mtu yote atakuacha uchawi aje hapa, sema mimi nitakuacha uchawi kuanzia leo, nikupake haya mafuta kama utarudia tena. Hebu mchawi simama juu. Yuko hapa? Hakuna. Basi watukufu wa Islamu, ikiwa naomba hata kama vipi njoo nione kwa siri siri tu. Mimi wallahi niko katika jukwaa la Allah. Haya mafuta mimi nimpake tu pap, alafu asimame pale dakika 2. Atapiga makelele, hatonyamazishwa hapa, mwili unawaka moto kama watu wamechukua makamu muingiza katika mwili wake. Kama yupo mchawi wa hapa, bingwa wa hapa, wapi hapa Mtwara, naomba asimame juu. Bingwa yote aje asimame hapa. Wachawi wote matahira tu. Mimi ndio nimesema mchungaji hapa. Ni uweni nende peponi mimi. Naenda kwa Mtume Muhammad. Haleluya. Naomba Waislamu, mafuta haya sasa, jinsi ya kuyachukua kule kanisani tunayaita mafuta ya upako. Unachukua kidogo, lakini naombeni msiende mkafanye utapeli. Mafuta haya baadaye nitayatangaza, lakini kwa muda huu watukufu wa Islamu, ukipaka mkononi mafuta haya, ukimwekea mtu mwingine anaanguka. Mtu yote aliyolishwa uchawi, nenda kanunue mfano lita 1 ya maji pale, chukua kidogo, changanya hapa, unatembewa na kitu tumboni, kuna kitu, tikisa, kunywa, hapo hapo linaondoka. Hakuna uchawi, hakuna ujinga wowote. Na ukitaka kulijua hilo, nimemwambia mwenyekiti atatoa maelekezo kesho. Mwenyekiti Dr. Ibrahim Bakons, kesho utatoa taratibu kuhusu kesho Waislamu wote nitakuwa sehemu gani pale, napeana ushauri na njia mbalimbali zilizo salama.
Na hatukuwa na nia nyingine yoyote isipokuwa kudhihirisha haki na ili batili nayo ifahamike. Kwa hivyo safari hii ni ndefu na inahitaji gharama kubwa, na naomba tu niwaambie, mchungaji anahitaji kukaa mahali salama. Uongo kweli? Anahitaji kukaa sehemu salama ambayo ina ulinzi, na alhamdulillah amekuja na walinzi wawili ambao watakuwa nao muda wote katika safari zake, kwa sababu wasije wakatuulia kama walivyotuulia Imani Petro na Musa Ngogo. Kwa hivyo nachoomba Waislamu, hii ni ziara maalum katika mikoa ya kusini.
Na hii ndiyo mikoa yenye Waislamu wengi ambao wamekuwa wakidanganywa kila siku watoke katika Uislamu. Tunapokuja huku nia na madhumuni kuhakikisha Uislamu tunaulinda na kuugadi ipasavyo.